Mwenyekiti Mbowe ana ninyi viongozi wa mikoa ambao mko kwenye mikoa mbalimbali, ambao ndo ninyi mko na hawa watu ambao wamefukuzwa jeshini, watu ambao wastaafu wanakuja kwenye mikoa yenu huko, mnakaa mnawajua. Hata mimi mwenyekiti angeniuliza pengine kama hilo swala lingekuwepo kweli, kama ambavyo wanataka kutuaminisha lingekuwepo. Mimi nawafahamu makomando ambao mwingine mmoja ni wa mkoa wa Mara nyumbani, ambaye alifukuzwa na yeye jeshini, namfahamu, yuko mtaani kule, alikuwa anauza maziwa kipindi fulani, namfahamu. Sasa kama mimi namfahamu, mimi ambaye ni mtu baki tu, sio kiongozi wa kichama mkoa, ninyi wa mkoa nadhani mlikuwa mnaweza kuwafahamu wengi ambao kwa logic tu ya kawaida, kama kweli hilo swala lingeweza kuwepo, alipaswa apitie kwenye chaneli za kichama na ninyi ambao mnakaa na watu huko, na akaweza kuwafikia kuliko kwenda kupitia kwa mtu ambaye kwanza yuko jeshini, alafu hao watu wamekuja mtaani, alafu eti ndio unaenda unamwambia naomba nitafutie waliostaafu na ambao wamefanyaje. Mimi kaka Ntobi nitaka nisikie comment yako kwenye swala hili ambalo tunalishwa matango poli hapa na huyu na shahidi ambaye ameamka majogoo kuja kukariri ushahidi. Karibu.
Kaka Mwele, mimi kwa kweli leo nina furaha sana sana sana, na ninadhani leo ndio kesi imeisha. Mimi nilitegemea huyu ataweka fakti ambazo ziko sahihi. Nikukumbushe tu, kaka yake na Freeman Mbowe, kaka yake mkubwa wa ukoo, ni General Major, ni Major General, alikuwa Major General mstaafu na alifariki juzi tu, tarehe 28 nadhani Julai 2019 ndio ulitokea msiba wa kaka yake na Mbowe. Lakini Mbowe ana ndugu na jamaa wengi tu wanajeshi. Kama ni kutafuta wastaafu nadhani angeanza na kaka yake. Kaka yake kabisa, kama unakumbuka, na Mheshimiwa Rais kipindi hicho Magufuli alienda kushiriki ule msiba na alizikwa kijeshi kaka yake. You can Google him. Sasa sidhani kama Mbowe ilikuwa kuna muhimu. Ninavyoongea hapa, wilaya yangu ya Kahama na wilaya ya Kishapu nadhani tuna wanajeshi wastaafu viongozi wa Chadema. Sijui unanielewa? Yaani ni wanachadema, yani tunao wengi. Ukienda huko kwenu Mara ndio usiseme. Yaani najua kila baada ya nyumba 10 kuna wanajeshi na wengi wako Chadema. Kwa hiyo JWTZ wastaafu ni wengi tu wako Chadema, ilikuwa haitakiwi mpaka tukumuuliza huyo bwana Urio kwamba natafuta wastaafu ili kufanya hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua anakuja na kitu kigumu sana. Lakini la pili, hujawahi sijui kuna watu ambao hawajawahi kukaa na Freeman. Mimi mwenyekiti wake wa mkoa tulikuwa na initiative, nilikuwa na initiate sana umoja wa wenyeviti. Tulikaa na Freeman, hata siku moja hajawahi kusema ukichukua nchi wewe unataka cheo gani au nitakupa cheo fulani. Hajawahi kutokea. Sijui kama kuna mtu mwanachadema alishawahi kuongea na Freeman tukaanza kuongea habari za kupata sijui cheo sijui kupata nini. Kwa hiyo unajikuta ni muongo, lakini vyeo vya jeshini vina protocol yake. Yaani huwezi ukawa luteni hapo hapo ukawa meja jenerali ukawa nini, kuna utaratibu. Sasa mtu anakuambia nitafutia watu nitakupa cheo. That is ya pili. Ya tatu, kusema kwamba kuna watu waliofunga mitambo ili kuja kuwadukua kwenye chama chake. I don't think kama ni proper, kwa sababu chama chetu hakina mambo ya siri ya kusema kwamba hivi tunatoa siri nje. Sidhani kama kuna siri kubwa sana za kusema zikitoka zinaleta threat. Na nne, huwezi ukasema unitafutie watu bila idadi ambao watakwenda kufanya maandamano mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya, wakate na miti wa nini hao wastaafu bila kuwa na ushirikiano wa chama, kwa sababu kama Freeman alikuwa ana huo mpango, ana chama chake kina wafuasi zaidi ya milioni 8, wanachama bado wapenzi na washabiki. Kwa hiyo inaenda kwenye 10 huko. Kwa nini asingetumia channel za chama tukaanza kufanya maandalizi vizuri? Ukweli na fact, Mungu anajua. Wale vijana walitafuta kwa ajili ya ulinzi, amehepa haya maelezo, hataki kusema. Na ukienda mbele ukaangalia ndani, sitaki kuongea sana, ngoja amalizie, utaona amewakana mashahidi wengine wote, ushahidi wote hadi zile text, kwa sababu kwenye text tuliambiwa na mtaalam, tumeambiwa na Airtel, tukaambiwa na Tigo, no Vodacom alikuja, zile text zote hakuna kitu ambacho kiliambiwa tu nitafutia hawa watu hivi na hivi. Urio mwenyewe ndo anaomba nauli ya wale watu wavae uniform, umeelewana nao kuhusu mshahara, tunaenda kufanya VIP protection, umeshaongea nao, hadi zile text zimewekwa. Wewe Urio anazikataa zile text za wenzake, na ukienda ukaangalia between line mpaka sasa Urio bado kabisa hajafanya connection ya namna gani wale vijana aliwapata. Kaongea na mwenyekiti.
Moja kwa moja ameenda kwa DCI kwenda kushtaki kwa Boaz. Sasa ndo alipoishia, kwa sababu imeshaanza sasa, hapo inaanza kamata kamata, lakini mpaka sasa haja connect unless otherwise Baba Mwita wengine mlioelewa, mi sijaiona hiyo connection, wakati yeye ndo mashahidi wametoa kwamba yeye ndo alikuwa connection ya kuwaleta wale, kuanzia Kingai mpaka na baadhi ya mashahidi walisema yeye ndo aliwatafuta wale. Sasa mahakama kwa kweli, mimi nilikuwa nadhani leo tutapata ushahidi konki kwamba hivi, lakini naona ni ushahidi uliopwaya pakubwa sana, na trust me, subiri kwenye cross itapendeza na utaona. Asante sana Muheza.
Kaka Ntobi, nakushukuru sana, umezungumza jambo hapa kwamba haiwezekani mwenyekiti akatafute watu wa kukata miti na wakati ana wanachama nchi nzima, wanachama milioni 7, alafu unaenda kuajiri watu wa kukata miti eti makomando. Nikakaa nikajifikiria ni kwamba una familia yako pale, una watu unaishi nao ndani, una vijana zaidi ya 30 ambao unaishi nao kwenye familia yako pale, lakini kupalilia tu uwanja, labda si unawapenda kiasi gani au vijana wako, ukaamua kwenda kuajiri kijana mmoja huko au wawili aje apalilie huo uwanja. Nilikuwa najaribu kufanya kufikiria mara mbili mbili kwamba unaenda kuajiri watu kwa ajili ya kukata miti na huku chama chenu mna wanachama wengi ambao taarifa hizi mnaweza mkakaa mkazifanya na siweze kuvuja hata kumfikia mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo nadhani kuna uhuru,
Na ndani ya chama tuna wanajeshi wastaafu wengi sana,
una wanajeshi. Hata ulivyozungumza nadhani yes, umenikumbusha Tarime, nadhani tulikuwa na diwani mmoja ambaye ni mstaafu mwanajeshi na wengine wengi hata pale Serengeti. Sasa nadhani
wenye viti wa mitaa wengi tu wanajeshi wastaafu tunao yani.
asante. Sasa baada ya kumalizana na wewe, naenda kwa kaka Henry, then baadaye tunaanza kupata flow ya watu ambao mko hapa. Tutakuwa tunachangia kwa muda dakika 2, ili kama una maswali pia kwa wakili wasomi ambao tunao hapa, tunakuwa tunaenda vizuri. Kaka Henry, nakuona na break, itakuja kwako. Kaka Henry, karibu sana kamanda.
Asante mkuu, habari ya siku.
Njema, na nadhani swali langu ulilisikia vizuri, pamoja na kwamba Ntobi amelijibu vizuri kabisa, lakini wewe utakuwa na cha kucomment hapa kama mwenyekiti wa chama kimkoa, nadhani Kinondoni eh?
Yes. Mimi nisingependa nichangie kwa sasa kwa sababu nilipenda amalize kutoa ushahidi wake wote, alafu akishamaliza ndo nitoe view zangu, kwa sababu unajua na wenyewe wapo huku. Kwa hiyo tunachokizungumza huku huwa wanachati na wanakumbushana pale ambapo walipokuwa wameteleza. Kwa hiyo ningependa mimi niendelee kukaa tu kimya nisubirie wamalize, alafu akimaliza nitatoa view zangu.
Okay, na kushukuru sana na nadhani tumekuwa na utaratibu ule ule wa kuweza kama kuna jambo ambalo tunaona linaweza likawa na mantiki nzima ya kuweza kufanyiwa correction, huwa hatuwezi kuliruhusu likaweza kuzungumziwa, na ndio maana tunakuwa na wakili msomi Baba Mwita kwa ajili ya kuweza